Msanii wa Injili Aniset Butati ambaye anafahamika sana na kibao chake kinachokwenda kwa jina la Watakuheshimu ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram na ujumbe. Amevamiwa usiku wa kuamkia leo, na kile ambacho ameshare na kutoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ni pamoja na video hiyo ambayo unaitazama hapo ikionyesha uharibifu wa mlango na baadhi ya vitu ndani, jinsi ambavyo wamevamia watu wasiokuwa na nia nzuri. Sasa hapa ameandika, usiku wa leo umekuwa usiku mbaya kuwahi kutokea maishani mwangu, usiku ambao nimevamiwa na watu wenye nia ovu nyumbani kwangu waliokuwa na mapanga. Walifanikiwa kuvunja mlango wa nje na kuingia ndani, lakini Mungu amenisaidia na kuniokoa kwa namna ya ajabu sana. Hawakutimiza lengo lao. Mungu amekuwa mlinzi wangu, acheni Mungu aitwe Mungu. Huyo ni Aniset Butati ambaye ameshare video hiyo na kuelezea hivyo ambavyo nimekusomea. Watu ambao walikuwa na nia ovu wamevamia nyumbani kwake wakiwa na mapanga. Kiukweli hii ni mbaya sana, sababu hawa watu mpaka wamekuja na mapanga na wamevunja mlango, basi nia yao haikuwa nzuri. Wangeweza kupoteza hata maisha ya Aniset Butati, na anamshukuru Mungu kwa sababu amemuokoa kwa njia ya tofauti. Kwa hiyo Mungu amefanya jambo jema sana kwake na atamshukuru milele. Hivyo kuna baadhi ya watu wamekuja kucomment hapa, ikiwa ni watu ambao wanafuatilia muziki wake na watu wake wa karibu, lakini pia mashabiki zake. Nitakusomea baadhi ya comment, lakini pia na wewe unaweza ukaungana nao kwa kumpa pole kupitia hapa Msasa, ukaachia comment yako hapo. Sasa huyu anasema, du, pole mtumishi, hakika Mungu amekuwa mlinzi wako, jina lake libarikiwe. Huyu anasema pole mwaya, Mungu ni shefu wa mataifa yote, kama leo amekutetea atakutetea tena na tena. Huyu anasema da, hakika Mungu ni mwema sana, kumtumikia kuna faida. Huyu anasema aisee, pole sana, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Huyu anasema Mungu ni mwema, pole sana mtumishi. Huyu anasema da, pole pole sana mtumishi, ni changamoto katika maisha, Mungu yu pamoja nawe. Pole sana my brother, Mungu ni mwema hakika. So watu wengi sana wamekuja kucomment hapa akimpa pole na wameguswa na tukio hili ambalo limemtokea Aniset Butati. Pia wewe unaweza kuachia comment yako ukiwa unampa pole. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.